Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunajaribu kutengeneza mikate laini, mizuri, mitamu bila kukanda. Basi tunakwenda kuanza. Nimechukua sahani tu natengeneza kidogo, kiasi kidogo. Kwa hivyo nimeweka kikombe kimoja cha unga, yai moja, maziwa ya unga vijiko viwili, na hapa ninaongeza hamira kama nusu kijiko tu. Nimeweka vyote sehemu moja, nataka ni mix vyote kwa pamoja nione. Naongeza na chumvi kiasi kidogo kama hivyo unavyoona. Ni kidogo tu, yani kwa sababu nina kisia tu, sina vipimo kabisa kamili. Haya, hapa ninaweka hamira. No, nimeshaweka hamira. Hii hapa ni vanilla. Nimeweka vanilla nusu kijiko. Ninaweka na Blue Band kiasi hiko hapo unakiona. Kwa hivyo na wewe kama unataka utengeneze mdogo utachukua vipimo hivi, ila kama unataka uwe kiasi kikubwa kidogo basi utaongeza vipimo hivi kwa kuvidouble, kwa kuzidisha. Kama hapa nimeweka kijiko kimoja, basi utaweka viwili ama vitatu kulingana na kiwango cha unga wako. Na hayo ni maji, nimeweka maji vijiko viwili. Sasa ninaanza kuchanganya vyote kwa pamoja. Lengo langu ni kwamba tu huu unga na kila kitu viweze tu kushikana vizuri. Leo ninataka kujaribu kutengeneza bila kukanda. Tutapata kitu kizuri kabisa bila kukanda. Hatutaki kutumia nguvu yoyote hapa katika kukanda, lakini mkate wetu utatoka vizuri kabisa. Umeona kama hivyo? Imekuwa ni laini kabisa. Ila hapa imekuwa ni laini, ningeweka hata maji kijiko kimoja bado ingekuwa ni nzuri, lakini pia sio mbaya. Haya, unga wetu tayari umeshashikana, ninafunika kwa dakika 5 tu au dakika 10, angalau ile ngano iresti kidogo. Lengo sio mpaka iumuke sana, hapana, naipumzisha tu kwa muda mchache. Haya, mpaka hapo tayari imeanza na kumuka kidogo, lakini sio sana. Naitoa tena. Umeona jinsi ilivyokuwa, hatujakanda, ila tu tumehakikisha vitu vyote vimeshikana, vyote vimekuwa kitu kimoja, na tayari imeshaunganisha. Umeona kama hivyo, ni laini sana, umekuwa ni laini mno. Haya, kwa hiyo mpaka hapo inakuwa tayari. Ni tayari. Nimejaribu kulainisha lainisha pia zaidi kwa kuzungusha zungusha kama hivi, lakini hapo kila kitu kimechanganyika, maziwa ya unga. Hivyo ndio jinsi ambavyo nimekuwa tu nikilainisha. Hai, hatuhitaji kutumia nguvu yoyote. Ninazungusha tu hivi, nimezungusha nazungusha kwa sababu vyote vimeshachanganyikana vizuri. Maziwa ya unga, hamira, yai moja, baking na no, hamira, yai, maziwa ya unga, sukari, nimeweka kidogo peach, chumvi kidogo. Basi ninakata sasa, nataka nikate madonge yangu matatu kama hivyo. Hili ni donge la kwanza, ninalikata naliweka hapo mpaka yote matatu tayari, hayo hapo. Haya, hii ndio mikate yetu sasa. Baada ya hapo nitaiweka katika urefu kidogo, nitaisukuma tu kidogo katika urefu, kisha naweka kwenye vyombo kama hivyo. Nimeshaweka kwenye vyombo vyangu ambavyo nitakwenda kupokea namna hiyo. Ndio maana kuonyesha kabla sijapeleka kwenye oven tayari inakuwa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo madonge yangu matatu yale ndio nimeyaweka kwa urefu kidogo. Baada ya hapo ninafunika, alafu nitaacha yaumuke mpaka pale ambapo yatakuwa yameumuka vizuri kabisa. Unaona yameumuka, yamejaa katika hivi vyombo. Hapo sasa ndio unapeleka katika oven. Yatakapokuwa yameumuka vizuri katika hivi vyombo, utapaka maziwa pale juu ambao umechanganya na kiini cha yai, alafu unapeleka kwenye oven kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 inakuwa iko tayari. Unaweka kwa centigrade 180. Basi ndio hiyo mikate imeshakuwa tayari, ni mizuri, inanukia vizuri, laini. Utanisema kwa kuonyesha jinsi nilivyoweka kwenye oven. Recipe nyingine nitaonyesha hapa kidogo iliharibika. Kwa hivyo mikate baada ya Acha kwa muda wa dakika 10. Tayari hiyo hapo imesha kuwa tayari kama hivyo inavyojitoa kwenye chombo namna hiyo. Tayari mikate yetu ni mizuri. Mikate hii ni laini, ni laini sana, yani inajiachia, yani hata ukila mdomoni inakuwa kama inayeyuka tu yenyewe. Ni laini sana, mizuri kabisa, mitamu. Umeona kama hivyo unavyoona, yani ni laini, ni mizuri sana, ina testi nzuri. Maziwa ya unga, yai, ni mizuri. Kwa kweli nakukaribisha ujaribu recipe hii bila kutumia nguvu. Ndani ya dakika 10, 20 umeshapata kitafunwa chako kizuri. Basi kama we ni mgeni kwenye channel yangu hii na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza sehemu ambapo inatokea ya kengele ili uweze kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Kila wiki utakuwa unapata video mpya, na utakapobonyeza hiyo kengele itakujulisha kwamba kuna video mpya imeingia. Basi usisahau kushirikisha na wenzako, ndugu zako, marafiki, ili na wao waweze kufaidika na recipe zangu namna hii. Asante kwa kuwa pamoja nami. Kwa heri.